Jadi imeniokoa, jadi imenitendea mambo makuu ambayo hakika sijui hata nitumie lugha gani kuweza kuzungumza. Na ndio maana wakati mwingine ninapoambia nimejitoa kikamilifu katika jadi, wengine mpaka wanasisimka nywele, wanasema alo, ungefahamu jinsi mamlaka zisivyoipenda asili, zisivyopenda jadi, zisivyopenda watu waifahamu jadi, usingezungumza hivyo. Lakini kumbukeni, mimi mwaka wa 2012, 2010 no, 2011 mwishoni ilinipasa kufa, niache mwili niwe sipo tena. Na kifo nilichokuwa nauliwa mwili wangu ilikuwa ni kifo cha kuonewa, lakini kifo kile nilikishinda kwa ajili ya asili, na kuna waliokufa kwa ajili yangu, kwa sababu wao ndio waliohusika. Naona chifu anatikisa kichwa kwa sababu anaijua story yote, na waliacha mwili, ila ilibidi mimi ndiye niondoke. Sasa kwa sababu kama hiyo, mnataka jadi nisiipende? Mnataka niogope kwamba nikisema hivi nitauliwa? Wakiniua watakuwa wameondoa mwili wangu tu, mimi sitakufa, bali mwili wangu ndio utakao kufa. Na ukiamua utangulize mwili wangu, hamna tatizo, ila mimi nitaendelea kuishi, na nitaendelea kuishi katika jadi, nitaendelea kuishi kiroho, na watakaopenda wataendelea kutenda nasi kwa kadiri watakavyokusudia au watakavyopenda katika kuishi kwao. Na ninapoeleza hivyo, nikikumbuka hayo, huwa inafika hatua na waonea huruma sana wale ambao wanasema hakuna urozi. Maana kuna wamezoea kusema uchawi kwa sababu hawajui uchawi ni nini. Watu wanasema hakuna urozi au hakuna uchawi. Wanaosema hivyo hawajui. Wawe wanauliza watu ambao waliwahi kupitia matatizo makubwa mazito, wataweza kuelewa ni kipi kinachozungumziwa. Ilikuwa imefika hatua, maana mwingine ataniuliza, okay, sasa ulijuaje kama ilibidi uache mwili au ufe, na ukajuaje kama ilikuwa kusudi ni hilo? Ndugu zangu, nilishawaambia katika kuishi maisha tunayoishi, roho huwa zinaongea. Watu kama vile wanavyozungumza na kuongea, roho vivyo hivyo nazo zinaongea. Na ndio maana inaweza ikafika hatua baba yako aliacha mwili kwa miaka ya kutosha, yani alikufa, mwili wake ulikufa, lakini hajafa yeye kama yeye, roho yake bado inaishi. Bibi na babu zako waliacha mwili kwa miaka ya kutosha, hawakufa wao kama wao, ila bali miili yao ndiyo iliyokufa. Lakini ukitaka kufahamu chochote kuhusiana na wao, zipo hatua ambazo unaweza ukajifungamanisha nazo na zikakufikishia hatua ambayo sasa utaweza kuzungumza na ndugu zako walioacha mwili, na kama ni maelekezo atakupatia, na utajikuta uko kwenye hatua ambayo hakika ni ya faida, na utajiona mwenye wazazi. Maana kuna wengine hapa wanapata vidonda vya tumbo, wanapata stress, wanapata changamoto za kuishi kwao, wanaishi kwa shida kwa sababu hawajui ukweli wao, hawajui asili zao, na wametenganishwa na wazazi wao, nao wamekiri, wamewekea vitu visivyo na uhalisia katika kuishi kwao, wakiwaambia ndivyo vitakuwa faida, lakini mwisho wa siku wanaishia katika sehemu ya kulaumu na kubadilisha madhehebu. Ndugu zangu, yeyote ambaye anaamini katika asili, itoshe kujua wazi kwamba unaamini katika asili ila haujapata nguvu, ufunguo wako wa kukufungulia iliyo asili yako. Na endapo yeyote atafanikiwa kupata ufunguo wa kumfungulia iliyo asili yake, ninawaelewesha wazi kwamba katika kuishi kwetu duniani hapa tutaishi maisha mazuri, maana kama nilivyoelezea, Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Ugumu wa maisha, changamoto za kuishi, wengine mpaka inafika hatua hapati chakula, hapati hela ya kula, achilia mbali maisha mengine ya kujenga na vitu vinavyofanana na hivyo, hata hela ya kula hapati, halafu ametulia tu, hawazi akahisi pengine kuna mahali nilikosea au nilikiuka mema yangu. Hafikirii, anahisi labda amerogwa tu kawaida, lakini mwisho wa siku aliyekuroga naweza siwe jirani, lakini laana za uzao wako, laana za asili yako ndizo zinazoendelea kukutafuna na ndizo zitakazoendelea kukutafuna wewe na kizazi chako mpaka pale mtakapokusudia kujiondoa kwenye laana hiyo. Ninapozungumzia kujiondoa kwenye laana, simaanishi kwamba watu wote tumelaniwa au watu wote wamepata laana na kizazi chote tulichonacho kimelaniwa. Simaanishi hivyo, lakini walio wengi, asilimia kubwa, wamelaniwa. Inapofika hatua unaishi, unatimiza umri, Ambayo inabidi ujitegemee, na pengine ulianza kujitegemea, lakini imefika hatua haupati riziki yoyote. Inafika hatua hata riziki ya chakula cha kwako wewe kama wewe kimekushinda. Imefika hatua umeamua umkimbie mke wako kwa sababu hela huna na hauwezi kumrisha, na imefika hatua umemkimbia hata wewe mwenyewe ulihisi ukimpisha utaweza kujirisha na wewe huwezi kujirisha tena, na imefika hatua sasa unaelekea kukata tamaa kiasi ya kwamba ungeweza hata kujinyonga. Mimi ninashauri mawazo hayo yasiwepo kwa yeyote yule ambaye amefikia hizo hatua, ajue wazi kwamba bado ipo nafasi ambayo wazazi wake wanaoishi na waliotangulia kabla yake, wanaoishi kiroho, basi wana uwezo mkubwa sana wa kumsamehe na kumsaidia na akaendelea kuishi. Maana ninavyozungumza hivyo, kuna wengine wamefika hatua wameenda kwa mashehe, kuna wengine wamefika hatua wamekutwa na hizo hatua wameenda kwa mapadri, wameenda kwa wachungaji wao, wengine hata wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda kuwaelezea hali halisi, waganga wamewatengenezea, lakini bado hawajaweza kurudi kwenye hatua ya kupata riziki na kupata furaha ya kuishi na chakula kwa kadiri ilivyo, mpaka inafika hatua hana uwezo wa kula, hana uhakika wa kula, hana uhakika wa utafutaji, kazi hana, na kila kukicha majanga mengine yanaendelea kumtokea. Sasa wengi wanahisi kwamba labda pengine mimi mwisho wangu umefika, ni bora nichukue kamba au nikoroge sumu ya panya. Akitaka ile ya kukoroga sumu ya panya hatakosa, kwa sababu ndio laana yenyewe. Ile ya chakula atakosa. Kwa hiyo hela ile ambayo angenunua chakula atanunua sumu ya panya, atakoroga au sumu ya aina yoyote anywe ili afe, akihisi ndipo ameyamaliza. Kumbe ametengeneza zahama kubwa sana na laana nyingine itakayoendelea, na wakati atakaporejea laana hiyo ataikuta. Laana hiyo ataikuta na ataendelea kuishi nayo, na itawazunguka wote walio katika uzao wake mpaka pale watakapokiri kuwa kwamba kweli hii ni laana, tumelaaniwa, inabidi tuweze kujitahidi kuondokana na hii laana. Wawezaje kujiondoa katika laana? Je, ni kwenda kwa mganga wa kienyeji au kwa mchungaji akuombee? Kujiondoa katika laana, lazima kwanza uijue hiyo laana yenyewe, na ukishaifahamu hiyo laana uweze kuomba wale walio wataalamu wa kijadi, viongozi wako wa kijadi, kama ni mganga wa kijadi, uende akusaidie kuiondoa hiyo laana. Lakini utakapomwelezea ukaona laana hiyo hajaielewa, usipoteze muda, kwa sababu inaweza kafika hatua wengine wakanifuata. Mfalme, sisi tulibaini wazi hakika tuna laana na tulienda kwa mganga wa kienyeji, alitufanyia kadri tulivyomweleza na kila kile tulichomjulisha tulimpatia, alichokiomba tulimpatia, lakini tunaona kama laana hiyo inaendelea kututafuna. Jua wazi kwamba bado sio mwisho wako, maana kuna wakati baadhi ya waganga wanasimama na asili kawaida, lakini hawana uhalisia katika tunaita miangwiroho inayoishi katika uwepo wako. Na ndio maana nilieleza kuna mengine inaweza kafika hatua ulitakiwa uende kwa mganga wewe na ukoo wako, wewe umeenda peke yako, unahisi utafanikiwaje? Ilitakiwa uende kwa mganga wewe na uzao wako, wewe umeenda peke yako, alafu mke umemtoroka, au kama ni mke mme umemtoroka, halafu nataka ya Mungu yakutendee kwa amani na wema. Hiyo haiko hivyo. Na ndio maana tunaendelea kuelewesha jadi iliyo asili yetu inaruhusu vema kabisa kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu waganga wa kienyeji wana nguvu na wana uhalisia katika kuishi kwetu, na inaruhusu kufanya hatua zozote za matambiko, kwa sababu hayo ndio iliyo asili yetu. Na kutokana kwamba watu waliishi kinyume na mema ya kuishi kwa miaka ya kutosha, sasa wamejikuta wakiishi laana. Unahitajika kuweza kuonana na viongozi wako wa kijadi, onana na viongozi wako wa kimila ili waweze kukusaidia. Lakini ni masikitiko makubwa katika kuishi kwetu, baadhi ya wengi ambao ni viongozi wa kimila, walio wengi ambao tulikusudia ndio wangeweza kuisaidia jamii katika hatua za asili, wao ndio vibaraka wanaotumika katika dini. Na unaenda unaambiwa ni kiongozi wa kimila, halafu ana jina linaloitwa mchungaji, ana jina linaloitwa shehe, ana jina linaloitwa padri. Usihisi atakuunganisha na asili yako. Labda avue joho la upadri, avue joho la ushehe, avae joho la wazee, joho la asili, ngozi, avae gadgets zinazohusika zilizotunza asili yetu, ndipo anaweza kukusaidia na ukasaidika. Ila kama utahitaji kurahisisha, unahitaji neema, machache yanaweza yakajitokeza kwa upande wako kupitia hayo, lakini hayatakuwa baraka. Na ili kuondokana na laana, laana lazima iendane na ukweli, ukweli wa kuishi Na ukweli wako ndio utakao kupatia uhalisia wa maisha unayoendelea nayo. Isije ikafika hatua watu wakaanza kukata tamaa, watu wakaanza kuhofu na kusema, sasa mbona hayo yote mfalme anazungumzia tumeyafanya? Kama ni kwa waganga wa kienyeji tumeenda sana, nimeenda kwa waganga zaidi ya watano, lakini wote waliniambia vitu vinavyokaribiana, vinavyoendana, lakini sikufanikiwa. Kumbe maskini, haukuhitajika uende kwa mganga wa kienyeji kwa siri, haukuhitajika uende kwa mganga wa kienyeji bila kumtaarifu mume wako, haikuhitajika uende kwa mganga wa kienyeji bila kumwaga mmeo au mke wako, na haikuhitajika uende kwa mganga wa kienyeji peke yako, kwa kuwa wote mmepata laana. Ukoo wako wote na kizazi chako mmepata laana. Mnahitaji hatua ya tambiko. Tambiko ni kuzo ya ukoo. Maana mengine huwa tunayatamka watu hawahoji na hawaulizi kwa sababu hawajui uhalisia na maana. Ila tunaposema tambiko ni kuzo ya ukoo, ni lugha za Kibantu zinazotumika hata hivi leo zikimaanisha kuzo ya ukoo, kama ilivyo urozi. Urozi, uburozi ni mambo ya lugha za Kibantu zinazotamkwa hata hivi leo, kwamba unapozungumza urozi, urozi sio vibaya, urozi ni taaluma, urozi ni nguvu. Urozi ni nguvu iliyo rasmi katika kuishi, iwezayo kukirimia kwa yale yaliyo mahitaji yako. Sasa, ikiwa umeutumia urozi huo kinyume na mema ya kuishi, kwa kuwaharibia wenzako wasio na hatia, hapo ndipo unaitwa utiifu kwa mabaya, ambao ndio hiyo tunaita uchawi. Na hata ukiwa umefanya hivyo, usihisi ndio imetoka, ya Mungu hayatakuacha salama. Na ndio maana walio wengi katika kuishi kwao laana zimewakumba kwa sababu familia zao, koo zao ni wachawi, sio warozi, ni wachawi. Na kwa kuwa ni wachawi, laana zile za uchawi wao ulio utiifu kwa mabaya, maana ucha tulisema ni utii, ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu, awi huwa ni ubaya ambao unamaanisha yaliyo kinyume na mema ya kuishi. Wewe ni mtiifu kwa mabaya na ni mchawi tu kama wachawi wengine wanaowanga kila kukicha bila ya kukusudia yoyote yanayowahusu katika kuishi kwao, kwa lengo tu la kuharibia wenzao. Kwa hiyo tunapozungumza uchawi, wengine mama zenu ni wachawi, baba zenu ni wachawi, bibi zenu ni wachawi, wajomba zenu ni wachawi. Wewe umetokea kwenye familia ya kichawi, unataka ubarikiwe bila kuitafuta baraka yako? Unataka uondolewe kwenye hiyo laana bila kufuatilia uondokaji wake? Na ndiyo maana tulielezea wakati mwingine mambo huwa yanazungumzwa kama yalivyo, na tunapoyazungumza ndiyo yanamsaidia mtu ili aweze kujua hakika nilikotoka ni mbali, na kwa kuwa nimetambua sasa inabidi niweze kujitambua. Kuna wengine mpaka ilifika hatua wanafanya kikao na wazazi wao cha faragha, anamwambia kabisa, sasa mimi ni mchawi, sisi ni warozi, hivyo hii ni fani ya nyumbani, inabidi na wewe tukushirikishe. Sasa unakataa, halafu nakimbilia kanisani, hautafanikiwa sana tu, watakuwa na kuroga, haupigi hatua. Kila ukifanya hivi ndio unaharibikiwa kabisa, kwa sababu si wanahisi utarudi. Lakini asili huwa inasema dawa ya moto ni, jamani, nimesikia dawa ya moto ni nini?
Moto. Moto.
Mtu kama anataka kuingiza kwenye ulimwengu wa kichawi, tuone sisi viongozi wa kimila, tuone sisi viongozi wa kijadi, tukuondoe kwenye huu ulimwengu. Si dini itakayo kuondoa kwenye huu ulimwengu. Watakudanganya damu ya Yesu ikuzunguke. Huyo Yesu yuko wapi? Hiyo damu ya Yesu mmeiona? Nimeshawaambia Yesu si kiumbe kilichowahi kuishi, na ninaendelea kushukuru kwa sababu mengi ambayo niliwataarifu yamejitokeza kwa wakati kabisa. Watu ambao tulikuwa nao mwaka 2021, mengi ambayo niliwaeleza, wengine walihisi ni kama kitendawili hivi. Yaani walikuwa wananisikia kwa umakini mkubwa sana, lakini hawakuwahi kujua kama ipo siku mambo haya yatatokea kama yalivyo. Maana niliwaeleza nikasema itafika hatua wachungaji wataifundisha jadi, na wachungaji wataanza kujiondoa na kujiengua kwenye makanisa yao, wengine wakitamani makanisa yao wayafanye sehemu kuwa za jadi. Wafundishe jadi badala ya kumfundisha Injili ya Kristo au badala ya kufundisha Biblia. Na hapo ndipo waumini wataanza kuona ule ukweli na watarudi kwenye jadi. Nikaeleza Shetani, Yesu si viumbe vilivyowahi kuishi na hizo roho hatuna na hazijawahi kuwepo, ila Mungu yupo. Sasa leo taifa lililoklimiwa kwamba lenyewe ndio mzao wa Yesu na Yesu amezaliwa kwao, limemkana na limetangaza waziwazi, limeutangazia ulimwengu, limeutangazia dunia kwamba jamani, Hiki kiumbe sisi hatujawahi kukiona na wala hapa kwetu hakipo. Hivyo hatutaki mtuharibie kizazi kuwadanganya kwamba hiki kiumbe kitakuja kiwachukue kiwapeleke mahala fulani. Hicho kiumbe hatuna, na atakayeonekana kitangaza injili ya hicho kiumbe ambacho sisi hatujawahi kukiona, wala hiyo roho wazee wetu hawajatuachia, hawajatuambia, basi atashtakiwa na atafungwa miaka 2 gerezani.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.